Labda nikwambie jambo moja, hapa duniani hakuna mtumishi wa Mungu.
Hakuna?
Hakuna mtumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu hahitaji watumishi. Yaani shughuli za kimungu hazihitaji watumishi, ni watumishi wa dini zao na mambo yao. Unajua, unapozungumzia Mungu ni hivi: sayari inazunguka, hewa inatembea, mito inatiririka, mimea inakuwa. Yaani huu uhai unaotembea ndio hali ya umungu yenyewe, sawa? Hahitaji msaidizi. Hawezi akatokea mtu akamsaidia Mungu hewa itembee. Hawezi akatokea mtu akamsaidia Mungu eti mito itiririke, akamsaidia Mungu sayari izunguke. Na vizuri eh? Yes. Au akamsaidia Mungu binadamu atembee au wanyama watembee. No, ila wanashawishi watu waende kwenye dini zao, wasikilize maneno yao kwa faida yao, na wale watu wanaleta sadaka na fungu la kumi kwa ajili yao wale walioanzisha ile dini. Na vizuri eh? Kwa hiyo hawatumikii dini, wanajitumikia. Ndo nakatalia kwamba hakuna mtumishi wa Mungu hapa duniani. Yeah.
Kwa hiyo alichokisema Kiboko ya Wachawi tuite nini?
Alichokisema ni mambo yake na yeye, yani ni fikra zake, inawezekana ni mshirikina au nini, sielewi, lakini inawezekana ni muonaji, sijui kwamba labda kuna jambo ameliona, lakini unajua kuwa muonaji hakumaanishi dini.